Tumelipokea kwa hisia mchanganyiko, hisia ya machungu kidogo na hisia ya furaha kidogo. Hisia ya furaha kidogo, labda nianze na hiyo, ni kwamba angalau serikali imeanza hayo mapitio basi. Imesikiliza kilio cha wananchi na ikaanza hayo mapitio kupitia. Japo mapitio yenyewe bado hatujafurahia vizuri, lakini angalau ile kusema sasa watu wamelalamika sana, hebu tupitie, ni kitu ambacho ni chanya. Lakini kitu kingine ambacho ni chanya kwenye zile tozo, wameelezea waziri, lakini pale mwisho akasema ni vizuri serikali ikapunguza matumizi. Matumizi ni makubwa ya serikali mara nyingi sana. Unakuta waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu wanakwenda sehemu moja kukagua mradi mmoja, kila mtu anapanda VAT yake na wasaidizi wake na kila mtu wake, kwa hiyo magharama yanakuwa makubwa. Kuna magharama ya mikutano, warsha ambazo hazina tija, ambazo ungeenda tu kazini moja kwa moja bila kuwa na warsha. Kwa hiyo ametoa hilo angalizo ambalo siku zote sisi tumekuwa tukisema serikali ikipunguza magharama za matumizi yake ya kila siku, basi hakutakuwa na haja ya tozo. Hakuna haja ya kumnyonya mwananchi kale kahela kako kadogo tu umnyonye kuchukua tozo, kwa sababu tayari unakuwa umeshabana matumizi iwezekanavyo. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo ni chanya. Lakini changamoto ni kwamba upunguzwaji wake unaonekana kama ni mzuri, lakini ni kidogo. Ukiangalia kwa mfano ni watu wangapi wanamiliki akaunti za benki kwa mfano Watanzania sio wengi wanaomiliki akaunti za benki. Kwa hiyo bado ni ile klasi ya juu kidogo au klasi ya katikati itafaidi hilo punguzo. Lakini ukiangalia kwa mfano kwenye ATM, kwenye mashine zile za kutolea fedha, asilimia ukitoa shilingi 30,000 kushuka chini ndio tozo imeondolewa. Lakini kuanzia 31,000 kuendelea, maanake utaendelea kutoa tozo. Hebu fikiria 30,000 kwenye matumizi kama ya sasa hivi, labda nakwenda kuchukua ada ya mtoto niweze kumlipia ada, maanake sio 30,000. Ni hela nyingi, labda 200,000, laki ngapi. Kwa hiyo ni kubwa. Kwa hiyo kamepunguzwa, lakini ni kama vile kakuonjeshwa, sio kiasi kikubwa ambacho tulitegemea. Lakini ukiangalia pia miamala ya simu ambayo mwaka jana Septemba ilipunguzwa asilimia 30, lakini sasa hivi wanasema wamepunguza kiwango cha chini cha 10,000 na kiwango cha 7,000 imepunguzwa mpaka shilingi 4,000. Ukipiga mahesabu bado gharama ni kubwa vile vile, yaani haijapungua sana, haijapungua sana. Kwa hiyo bado mzigo utakuwepo, wananchi bado mzigo watauona. Bado watauona. Ni mapungufu, pungufu yake ni kidogo sana. Yaani imekuwa ni kama makeup fulani, urembo fulani ambao haujagusa kabisa moja kwa moja kule ambako sisi tulitaka. Na kama sisi tulifungua kesi kama wananchi wanavyofahamu, yale ambayo tuliyapendekeza kule hayajaguswa kama tunavyotaka. Sisi tulipendekeza kwamba uhalali wa tozo unatoka wapi? Kama mwananchi analipa kodi zingine. Lakini pia uhalali, serikali inapata kodi mara mbili, inapata kodi kwenye benki, inapata kodi pia kwa mwananchi, inapata tozo kwa mwananchi. Yaani mimi nina account benki kwa mfano, nina account labda NMB, serikali inapata tozo kwa benki, inapata tozo kwangu. Maana inakuwa mara mbili. Lakini hiyo pia nimeitolea kodi. Kwa hiyo bado uhalali wa hiyo tozo bado haupo kwa kweli. Kwa hiyo nashauri mimi, ushauri wangu ni kama tulivyoomba mahakamani, tozo ifutwe kabisa. Tozo zifutwe kabisa za miamala, zifutwe kabisa. Tubaki na kodi za kawaida ambazo tunalipa kila siku.